Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba amesema serikali imeanzisha mradi maalum wa kuendeleza na kukuza ufugaji wa samaki ili kufikia lengo la kuzalisha tani milioni 20 kwa mwaka.
Dr. Tizeba ameyasema hayo wakati akizindua shamba la ufugaji wa samaki lililopo katika kijiji cha Miswe wilayani Kibaha mkoani Pwani. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Darin Saidi.
Samaki ni kitoweo ambacho kinategemewa sana katika kuimarisha afya ya binadamu pamoja na kukuza pato la taifa. Lakini kitoweo hiko kimeonekana kuwa adimu hapa nchini kutokana na changamoto mbalimbali za uzalishaji kuliko mahitaji. Ili kupata suluhu ya changamoto hii, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba amesema serikali imeanzisha mradi maalum wa kuongeza ufugaji wa samaki, lengo ni kufikia tani milioni 20 kwa mwaka.
Uvuvi kwa mwaka wa jana wa fedha umechangia asilimia 4.2 ya pato la taifa, lakini wataalamu wa kokotoaji wanasema sekta ya uvuvi peke yake inaweza kuchangia mpaka asilimia 17 ya pato la taifa. Bado tuko kwenye asilimia 4.2. Wizara katika mpango wa maendeleo ya kilimo awamu ya pili inayo programu ya kuongeza ufugaji wa samaki mpaka kufikia tani milioni 20 kwa mwaka.
Naye mwenyekiti wa shamba la ufugaji wa samaki la Ruvu Paul Hansen amesema katika shamba hilo wanazalisha kuanzia tani 7 hadi 10 za samaki kwa wiki, huku waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango akiahidi kufuta kodi zinazokwamisha uzalishaji wa samaki hapa nchini.
Nia ya serikali ni kwamba Watanzania wanufaike na fursa hizi. Ni dhamira ya dhati kabisa. Tulishasema kwamba kodi za kero tutafuta, lakini pia kodi zile ambazo zinachelewesha maendeleo hizo hazitusaidii, tutakwenda kuzitazama na ikibidi mtasikia kwenye bajeti ijayo hatua za serikali itakuwa nini.
Kwa upande wao wakazi wa eneo hilo la Miswe wamesema kuwepo kwa bwawa hilo limewasaidia kupata ajira.
Nashukuru mradi uendelee kwa hata kama kiongozi mwingine basi aupe pawa mradi upate kusogea hatua nyingine kubwa.
Kampuni iweze kujiwekeza kwa muda mrefu ili mradi kijiji kiweze kupata maendeleo.
Dalin Saidi, TBC.